SHA. Oh, unakumbuka venye NHIF ilikuwa inafanya kazi, wakaleta hii SHA na SHA, unasikia unalipa SHA kulingana venye uko na pesa. Kama wewe ni mtu wa mjengo, unalipa SHA kulingana na mtu wa mjengo. So tumekataa. Nilisikia president alisema vizuri, utapinga aje na hujakuwa mgonjwa ukajua inafanya kazi. Oh, mimi kama Omosh najua Kenya ni nchi yenye unaweza fanya kitu yoyote yenye unataka, na mimi najua upande mmoja huu William Samoei Ruto kumtoa tena inakuwa ni ngumu bado. Juu huyu jamaa Ruto akili ako nayo. Ruto ako na akili ya kufikiria haraka haraka. William Samoei Ruto ako na akili ya kufikiria haraka haraka. Juu saa hii already ni kama ameanza kampeni zake kulingana venye anafanya nini, anatembea. So Ruto ni mtu wa biashara, na ulisikia yeye alikuwa hustler, mama yake alikuwa anauza tu mayai. Ruto tu kazi yake ilikuwa tu kuchukua mayai kupeleka kwa soko na baskeli. Ati Ruto alikuwa anapeleka mayai na baskeli sokoni. Saa hii ni president sitting pia mwenye anafanya kazi. Na mnatuambia hapa pande moja ati tunataka change, tunataka sura mpya. Na mbona mnatuambia ati Stephen Kalonzo Musyoka 2027? Kubafu nyinyi. Kalonzo sasa alikuwa deputy president ya hii Kenya. Alifanya, Kalonzo amekuwa deputy president ya Kenya. Wakati ilikuwa inaitwa rais.
Vice.
Vice President Stephen Kalonzo Musyoka, Vice President. Naambia free, tukichagua Stephen Kalonzo Musyoka President 2027, atakuwa sijui ni puppet, sijui ni puppet, sijui ni carpet ya watu wa Mount Kenya. Juu wao wanajua weak point ya Kalonzo Musyoka, wanajua weak point yake. Bwana, kukuwa president ya Kenya sio kuenda kwa choo kupupu. President inataka akili mingi na uongo mingi na ukora mingi na uongo kuwa mingi zaidi kuliko kazi yenye atafanya. Kalonzo hana ukora. Kalonzo hana propaganda. Sisi unajua siku hizi tumezoea uongo za Ruto. Yaani uongo ikakuja ukweli. Yaani akiongea tunajua ni bas. Nitafanya sasa bas already sasa amefanya. Kenya. Kenya. Stephen Kalonzo Musyoka. Kuna team pia hao wako nayo, wamejipanga 2027. It's okay. Mimi naambia nyinyi free. Mwenye anaweza toa William Samoei Ruto aende nyumbani, sio wala than, sio mwingine wala ni Raila Amolo Odinga peke yake. Raila ni anaweza toa Ruto nyumbani, lakini hizi zote hawezi. Na tena mtu anauliza ni 20, at 2022 alishinda Raila. Raila atamtoa aje?
Oh, hii 2027, from 2022 hadi 2027, ukiangalia kwa siasa zote za Kenya, hiyo ndio pia uongo imekuwa mingi, na hiyo hiyo pia serikali ndio vitu zimekuwa mingi, na hiyo ndio vitu kubwa kubwa, vitu mbaya mbaya zimefanyika. Mtu ataona. Walisema kuliko Raila eri Ruto, kuliko Raila eri Ruto, kuliko Raila eri Ruto. Na William Samoei Ruto, wacha nikwambie free, Mount Kenya wako nyuma yako, Mount Kenya wako nyuma yako. Kama Rigathi Gachagua jana alikuwa anaongea, watu 4 million wanasikia, 4 million jana. Kikuyu zote mpaka watoto wao walikuwa TikTok, mtu anaongea. So Kenya 2027, Kalonzo naye hawezi toa Ruto, hiyo ni kweli yenye iko. Kalonzo Musyoka atoe Ruto, ati Ruto amekaa nyumbani anarudi kuuza mayai. Ruto hawezi kubali kwa mjinga kama hiyo, hawezi kubali. Kalonzo naye hawezi, Kalonzo hawezi toa Ruto akupeleka Ruto nyumbani, hatumdharau. Na mimi kama mmoja kwa pia nadharau. 2017 Raila alikuwa anaenda kupishwa hapo, inaitwa aje?
Uhuru.
Uhuru Park. Mimi mmoja kama wana nikasema no baba, no peace. No Raila, no peace. Nilikuwa nafanya kwa hoteli pale Ngara, Glory, mahali Glory iko. Ilikuwa nalipa 15,000. Nikasema naye Mwindi Raila, ati Raila ako Uhuru Park, nikuje kazi, eri kazi kae. Hivyo ndio nilifutwa kazi. Kukuja kazi yake wakaniambia enda Raila fanye nini? Akupe, enda Raila akupe kazi. Yule mwindi alilaani, hadi leo sijaipata kazi. Leo sijaipata kazi. Saa hiyo Stephen Kalonzo Musyoka ako kwa nyumba yake. Omosh One Hour, mtoto wa nobody, nimetoka. Kama ni mbaya ni mbaya, naenda. Nimechukua flag ya Kenya nikafunga. Natembea. People's President. People's President Raila anaenda. Kalonzo alitoka. Kalonzo alitoka. Ati Ruto pale, Ruto pale tu Kalonzo amesimama anapiga simu yake. Ati wa mtinda hata apige tu, apige tu.
Watindata.
Wa. Anaweza toka mbio nyingine mbaya sana. Hujaiona. Mbio hujaiona. Bwana, Kenya inataka mtu mwenye ako strong. Kumbuka leo pia pale Busia. Leo usiku, leo asubuhi pale Busia kuna polisi Mkenya alishikwa.
Acha tumalize tuone.
Wakenya wakaweka roadblock.
Acha amalize tuone.
Hakuna kupita.
Hiyo ni gari na
Hii nchi yetu ya Kenya tunaipenda na tunaipenda sana. Na watu pia wanapenda nchi ya Kenya.
Asi wacha amalize.
Na vitu zinafanyika kwa hii nchi yetu ya Kenya
Ah, si hatuwezi kataa, si tunaelewana tu hapo.
zinanuka vibaya sana. Hata mtu afanye sikie.
Sawa. Kuna
Nchi yetu ya Kenya, nchi yetu ya Kenya tunaipenda. Tunapenda Kenya yetu. Hata watu wa nje wanapenda Kenya. For example, enda TZ. Mimi nilikuwa nashindwa kwa nini kila ikifika Disemba wasanii wa TZ ndio wanakuja Kenya. Kumbe tuko na pesa mingi. Wakenya wako na pesa na wana kazi. Mtu ako na pesa na hana kazi. Na wewe unakuja kutuambia atakuwa na pesa. Ba inajaa mpaka asubuhi. Wewe unasema atakuna pesa hakuna.
Wewe ndio hujui mahali ziko. Pesa iko. Kenya unaweza fanya kitu yoyote bado upate do. Kenya kitu yoyote unaweza fanya, fanya. Hakuna mwenye atakuuliza. Fanya tu. Kitambo tulikuwa nasikia, oh, ukitaka kujulikana piga chief ujulikane. Walikuwa wanasemaga hivyo ni utangazwe. Sasa hii kidogo tu pap, media imefika kwa jela pap. So pande moja pia William Samoei Ruto baka wave na angalie bila Mount Kenya ataweza. Sisi kama watu wa Raila, sisi ni wale wale tu, tutaamuka tupige na tulinde.
Si nimesema acha tunaongea saa hata hatujui unaongelea
Niliambia rafiki yangu Kimani Ichung'wah, bro, enda polepole. Kimani Ichung'wah, nilikwambia enda polepole.
kidogo tu amalize.
Ndio hiyo imeweza kukulamba bwana. Nyinyi mnacheza na William Samoei Ruto bwana. Ruto huyu jamani, mtu wa kufikiria na kupiga mahesabu zake. Alituambia hapa tukirudi Januari, hii barabara ya Catholic to 17 itakuwa imeisha.
Viraka.
Imepigwa viraka tupu. Ile lami yenye tuliambiwa tunajengewa viraka tupu,
Viraka. Inakaa black and white.
inakaa tu black and white, black and white, black and white. Hata watakuja kwa media waseme ati from 17 hadi bridge tumetumia
Bilioni
60 million, tunawangoja nyinyi. Tutapiga juu tulikuwa rada. Simiti ikiingia yenu tunaandika
200, 500.
simiti mbili 2000, andika hapo. Tuna hesabu zote hii barabara, hesabu zote tunayo kwa kichwa, hatutaibiwa raundi. Hakuna lami imefanywa, ni viraka imewekwa kwa lami iko tu, yani lami iko na tu mlima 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 mlima. Na sisi tulisema hatutaki lami, tunataka kazi, maisha irudi chini. Utakula lami, ukula lami na uko njaa, ili kuwe pali kuna matope na umeshiba. Tunangoja tuambiwe ati lami ilipigwa, tumeweka macho. Ya mwisho nikimalizia.